Hujambo mtazamaji wa Top Plus TV, habari za leo, habari za wakati huu. Ni matumaini yangu umetoka katika majukumu yako mbalimbali kwa siku hii hapa leo na umerejea nyumbani ukiwa na uchovu. Kama kawaida, tunakutana tena katika kipindi mahususi kabisa cha kujenga, cha kukarabati, lakini pia cha kutambua kwamba thamani ya mahusiano iko wapi na ni nini hasa hasa. Hewani ni kipindi cha mahusiano. Mtangazaji wako naitwa Tina Mtua, niko nawe kama kawaida dakika 60 zitakazokupa nafasi nzuri kabisa ya kufahamu mambo mbalimbali kama kawaida. Niko na mgeni wangu humu ndani ya studio kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaelimisha. Inawezekana ndoa yako iko ICU, lakini inawezekana mahusiano yako yako kwenye kilio na majonzi. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kuwa uko kwenye mahusiano alafu unasema ilikuwaje? Mbona umechelewa? Natamani ungekuja mwaka jana. Hii yote ni kwa sababu gani? Umepata kile kitu ambacho moyo wako umetamani kukipata. Na mwingine bado yuko kwenye majonzi na kujuta kwamba kwa nini niko kwenye haya mahusiano. Haya yote majibu yake ni leo, utayafahamu mengi. Leo tutajikita moja kwa moja katika kumwangazia mwanamke. Mwanamke na mambo yake. Mwanamke zaidi na swala zima la maisha halisi ya ndoa. Kumekuwa watu wengi wamekuwa wakijitetea tetea, au baadhi ya wanaume wamekuwa wakijitetea tetea kwamba kutoka nje ya ndoa sababu kubwa ni mwanamke. Je, ni kweli mwanamke ni sababu ya mumewe kutoka nje ya ndoa? Niko na Dr. Love kama kawaida, atatupasha mengi zaidi. Habari za nyumbani?
Salama, habari za hapo?
Safi. Habari za majukumu,
Majukumu yako sawa,
unaendeleaje?
namshukuru Mungu.
Zatoka wiki iliyopita.
Bwana, huko mambo yanaenda vizuri. Tunashughulika shughulika tu kuwasikiliza wajumbe. Wajumbe watu wabaya, kwa hiyo watu wabaya sana.
Kwenye wajumbe watu wabaya.
Kwa hiyo huko mitaani kwetu ni vilio tu. Sasa na kuna vilio vingine kwenye eneo la ndoa huku. Sasa mimi naomba leo nisimame kama mjumbe.
Alafu usihukumiwe.
Mimi sitaki kuhukumiwa. Mimi cha msingi naenda tu kutoa maamuzi. Unajua wajumbe sio watu wazuri. Kwa hiyo mimi naomba leo watu wanichukulie tu kama mmoja wa wajumbe tunapoenda hii shughuli. Ile swali zito kulidadavua, yani kulieleza kiundani kwamba je, mwanamke ni sababisho au sababu ya wanaume kutoka nje ya ndoa?
Ni sababu.
Kuna wengine washasema hivi hapo sasa hivi mtu amekataa tayari. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuende deep. Nafikiri tutafanya vizuri leo.
Haya, asante sana. Lakini kabla hatujaendelea mbele, Dr. Love, natamani zaidi umuelezee mwanamke ni nani, na hasa hasa mwanamke ni yupi hasa tunayemzungumzia hapa? Ni yule anayejitambua au ni yule ambaye hajitambui?
Mwanamke mimi nafikiri ina maana kubwa kubwa, labda hata tukisoma kibibilia, hata kwenye vitabu vingine vya dini mbalimbali, mwanamke ni engine ya nyumba. Ni engine ya nyumba. Na unajua mwanamme ni body ya nyumba, lakini mwanamke ndio engine. Yaani uzuri wa body alafu ukiwa na engine mbovu ya gari ni tatizo. Kwa hiyo kitu chenye thamani ndani ni mwanamke, kwa sababu ndio engine. Yaani mwanamke ndio anaweza akasababisha. Unajua engine ikiwa safi, Arusha tunaingia. Umeona? Kwa hiyo huyu mwanamme anatamani kufika mbali sana, lakini inategemea na engine alionayo. Kuna engine zingine 4, kuna zingine 6.
Kwa zimefungwa kwenye gari ambayo sio.
Inategemea, unaweza kushangaa kigari kidogo lakini injini pale kubwa. Unielewa? Au wakati mwingine unaweza kuona injini kubwa afu difu ndogo. Basi leo tuangalie vitu vizuri, maana kuna watu wengine wanaweza kusema mbona kuna nini? Mwanamke ni nani? Mimi nafikiri mwanamke kwanza, wanasema namba moja, mwanamke ni msaidizi. Ni msaidizi. Unapojadili kwamba mwanamke ni yupi, mwanamke tutasema ni msaidizi wa mwanaume. Mungu alimleta kwa ajili ya kumsaidia mwanaume, lakini hakumleta kwa ajili ya sex, kwa ajili ya mwanaume. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna mwingine
Kwani samahani hapo.
anajua da mwanamke ni kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya mwanamume.
Na mimi nataka kuuliza hivyo kwamba Unaposema kwamba sio kwa ajili ya lile tendo, nimeenda kufanya nini sasa? Nimeenda kufanya nini kwa mwanaume?
Kitu
Kama kila kitu kwetu nakula, navaa na nini, huko nimefuata nini?
cha kwanza ulichokifuata kwa mwanaume ni usaidizi. Ndio maana Mungu akasema sio vema huyu mtu akae peke yake, na tumtengenezee msaidizi wa kufanana naye. Katika neno msaidizi hakutaja mwanamke, alitaja tu msaidizi. Yaani idea ya Mungu ni kumleta msaidizi kwa mwanamume. Lakini idea ya mwanaume alipoona yule msaidizi amefanya vitu sahihi vya usaidizi, akamwita mwanamke. Kwa hiyo alitamka kwamba huyu ni mwanamke, ni mwanaume, lakini lengo la Mungu ilikuwa alimleta msaidizi kwa mwanamke. So wanaume sasa hivi wamejikuta wana wanawake lakini sio wasaidizi. Ndio maana unajikuta wakati mwingine anahisi kumtafuta mwanamke mwingine kwa sababu anahisi kwamba huyu aliye naye sio mwanamke anayemtaka. Mwanamume ili athibitishe huyu ni mwanamke anayemtaka, anaangalia ile nguvu ya usaidizi. Tutaenda kuiongelea vizuri leo. Maana ndio swali lenyewe lilipo hapo, si ndio? Kwa sababu Mungu alipomtengeneza yule msaidizi, alimleta msaidizi kwa ajili ya kuhakikisha kabisa anamuokoa ujamaa, anamweka sawa. Maana msaidizi maana yake ni kitu kingine tunasema ni downloader. Mwanamke wakati mwingine tunamuita ni mindset of the mind of man. Ndio Mungu wakati mwingine anasema kwamba mwanamke ndio creator of the mind of man. Kwa hiyo wakati mwingine mwanamume mambo yamekuwa magumu na nini, alafu mwanamke ndio anakuja ku create, anakuja kuumba kitu kipya. Anasema wewe Tina mjinga kabisa, anakutisha Tina, mimi nipo. Yule mwanamke mwenzangu nitamminya mwenyewe. Utakuta mwanaume anarudi nyumbani. Wewe unajua nitakupugua. Ukiona mwanaume jeuri, unajua kuna mtu aliyempa jeuri. Haiwezekani mwanaume akaenda kufight na mwanamke wake ndani ya nyumba ambaye ametoka naye mbali, wanakushambulia, kuna mtu amempa nguvu kwamba niko nyuma yako. Kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza akafanya mambo mwenyewe bila kuwa na msaada. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ndio maana tunasema kila mwanaume unayemuona ana filosofia ya mwanamke usiyemjua. Tina, unapomuona Mr pale, jua kuna wanawake wako nyuma. Aidha ni mama yake, aidha ni shangazi, aidha ni bibi, aidha ni mtu mwingine wa nje ambaye anampa ujasiri yeye wa kufanya mambo. Ndio maana unapoona ujasiri wa mwanamume, angalia ujasiri huo ametengeneza na mama yake. Tina, chukua tu nyumbani pale watoto wako ulivyowapa ujasiri. Nenda pale, rudi, nenda ile auto, ile hapana, pupu pale, fanya hivi. Kuna vitu wewe mwenyewe ndio umempa avifanye. Umenielewa? Yaani kuna mtoto mwingine sasa hivi haogopi moto kwa sababu mama alishamfundisha jinsi ya kuchezea ule moto, jinsi ya kushika moto, yaani haogopi kile kitu. Kwa hiyo unapoona kama unauliza unamuita baby, si ndio? Big baby ndani ya nyumba, si ndio? Sasa big baby ukimwona mwanamume anakuchenjia, kuna mtu ambaye amempa sumu. Kwa hiyo sifa nyingine moja hapa mwanamke ni nani? Ni msaidizi. Lakini sifa namba mbili tunasema ni mjenzi wa mji wake na nyumba yake. Ni mjenzi wa nyumba yake na mji wake. Unajua mwanaume ambaye anasema sina mke, kaangalie mazingira anayoishi. Mimi sina mwanamke bwana, yaani mimi niko na alone hivi, na kaangalie mazingira, kwa sababu mahali popote mazingira huwa yanamtii mwanamke, lakini mazingira huwa yanamtisha mwanaume. Wanaume tunakufa mara nyingi sana, tunakufa haraka ni kwa sababu tunatishwa na mazingira. Hatujapata hela siku mbili, tuna stress za kufa mtu. Alafu unamkuta mwanamke akwambia usiogope, tutaishi. Ile nyumba sio kana kwamba watu hawana hela, kuna mtu ambaye ameiweka jeuri ile nyumba isiogope njaa. Sijui hujanielewa ninachokisema.
Nakuelewa, tiririka.
Ndio maana Mungu anasema huyu mwanamke unayempata, huyu mke huyu anaucheka wakati ujao. Kuna wanawake ni jasiri kupita kawaida. Sio kana kwamba mume wako hajapita, anapita. Yaani mpaka unamuona na stress, lakini unatakiwa tamko moja tu la kumfanya arudi sebleni akacheze na watoto. Kwa hiyo mji, mazingira huwa yanamuogopa sana kiumbe kinachoitwa mwanamke.
Ila mazingira yanamtisha sana mtu anaitwa mwanaume. Sio kana kwamba wanawake hawana madeni, wana madeni tina kila vikoba, lakini ana amani, anacheka. Mwanaume ana deni moja tu, yaani anakonda, anaisha. Nini mazingira anasema utafungwa, utafanya kile. Mwanamke anakwambia utafungwa, tutashinda hiki. Kwa ni mjenzi wa mji na nyumba yake. Huyu ndio mwanamke ambaye tunamwangalia sasa hivi. Lakini kingine tunasema mwanamke ni kipenzi cha watoto na mume wake. Yaani watoto ukiona kwamba wanampenda ni nani, watasema ni mama. Ni kipenzi cha mama. Yaani mwanamke ndani anagombaniwa na watoto, anagombaniwa na hivi. Juzi tu jana sijui tulikuwa tunafurahia nini siku za unyonyeshaji maziwa. Lakini ile ziwa bwana lile watu wananyonya watu wote pale. Mtoto atanyonya, huyu atanyonya. Yaani baba nalo li big baby liko kule nasubiria, lakini kuna vitu ambavyo yani mwanamke anapokaa ndani ya nyumba anagawa ule upendo kwa watu wawili. Anagawa kwa huyu, anagawa kwa watoto. Yaani kuna wakati mwingine anapata stress kwa sababu watoto wanamhitaji na mume nani anamhitaji. Yaani unaposema mwanamke ni nani, tunasema mwanamke ni kipenzi cha watoto na mume. Ndio maana ukitaka kupigwa watu wanakuambia mke wa mtu ni sumu, ila mume ni maziwa. Ila mke sumu. Kwa sababu ukitaka kugusa mke unapigwa kwanza na nini? Na familia, unapigwa na mume, alafu mbaya zaidi unapigwa na jamii, mazingira yaliyomzunguka, kwa sababu mazingira huwa yanamteteaga mwanamke. Umenielewa? Ndio maana mwanamke anaweza akaingia eneo baya, akafyeka, akatengeneza, akaweka ua, akaweka nini, nyumba inabadilishwa na mtoto wa kike ndani. Yaani mazingira yanamhitaji sana mwanamke, kwa sababu ndiyo mwanamke anayafanya mazingira yaheshimike. Mwanamke mchafu ni pepo, tutaongea baadaye. Lakini nimalizie kidogo hizi chalakalaka. Lakini jambo la tatu ni jambo la nne, nasema la nne.
La nne.
Jambo la nne ni kipenzi cha mume na watoto, sawa. Jambo la tano ni mwalimu wa familia. Jambo la sita ni mshawishi wa tabia njema kwa jamii iliyomzunguka. Huyo ndio anaitwa nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Lakini kitu kingine tunaweza kusema mwanamke mwenye maadili ni yupi na mwanamke asiye na maadili ni yupi? Nataka ni vigonge hivyo kidogo afu tuingie mle ndani.
Tuingie moja kwa moja kwenye.
Kwa sababu sio maana tunakwenda kusema je, mwanamke ndio chanzo. Lazima tuangalie kuna wanawake wenye maadili yao, wenye integrity zao, wamesimamisha ndoa mpaka leo. Kuna wale wenzangu na mie. Haya, twende sasa. Moja, mwanamke ambaye mwenye maadili tunasema namba moja, hana haraka ya mambo, ni mvumilivu, mnyenyekevu, mtiifu, mkweli, anaheshimu, anajituma, ana utu na yupo tayari kufanya suluhu na kusahau, yupo tayari kujifunza kutokana na makosa. Huyo ndio mwanamke mwenye maadili katika jamii. Atembei na vitu, atembei. Na ndio hao wameshinda ndoa zao. Wale wanaosema hey, juzi baba nimekota message mle yetu nikawe, wale yanawashinda. Ukiona tena mpaka leo unaishi kwenye ndoa, sio kana kwamba hujayaona mabaya, ila ulikuwa mwepesi wa kuanza ukurasa mpya. Umenielewa?
Nakuelewa.
Yaani ukiona ndoa imefanya mbaya, ujue mwanamke amechoka. Mwanamke ambaye hajachoka, ndoa haifi. Haifi. Mimi sikupendi, utampenda tu kwa sababu kuna vitu ambavyo anaamua kuvifanya. Kuna wanaume tumeshindikana huko majumbani, lakini kwa sababu ya ule moyo wa ule mwanamke uliye naye unasababisha watu waseme ni mume wa fulani. Lakini tabia by the way unazozifanya nje hazikupi nafasi. Yani you not deserve kuwa na ule mwanamke.
Yaani mpaka unasema unajua kuishi na mwanamke ni neema, una bahati wewe kuishi na mama. Dai se. Umemvuruga vuruga hivi lakini bado anaishi. Aisee, umeoa malaika wewe. Sio ameisha mama, ameoa mwanamke mwenye maadili. Narudia tena eneo la maadili. Wengine hawajanielewa, wanajitoa ufahamu. Mwenye maadili hana haraka ya mambo. Moja, mbili ni mvumilivu, tatu ni mnyenyekevu, nne ni mtiifu, tano ni mkweli, sita yuko tayari kufanya suluhu na kusahau, saba yuko tayari kujifunza kutokana na makosa.
Hivyo vyote ninavyo.
Unavyo? Hey, hongera shosti. Jambo la saba, ana mapenzi ya dhati na ya kweli. Jambo la nane, anajali watoto na mume wake pamoja na jamii iliyomzunguka. Jambo la tisa, hayuko tayari kumsaliti mume wake hata kama kuna sababu zinazomshawishi.
Hallelujah.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Yaani kuna sababu kabisa, yani tosha za wewe kutoka ndani ya nyumba, lakini sababu hizo hazimfanyi yeye atoke nje ya ndoa. Ana uadilifu ndani, ana maadili ndani. Mwanamke anayetaka kufanya revenge, wewe jana umetoka na mimi nitatoka, huyo sio mwanamke mwenye uadilifu. Ana maadili kabisa kabisa. Wanawake wenye maadili hata kama wana sababu za kufanya, lakini kuna wanaume ambao ni kweli kutokana na magonjwa ya siku hizi ambayo yapo, kuna wanaume jogoo wiki kabisa wapo tu ndani, na mmoja ananiangalia hapa ananisikiliza vizuri, yani hawapo kabisa, yani jogoo wiki. Lakini mama hata pamoja kuna sababu hiyo hajatoka. Hajatoka. Yaani kuna watu unajua wanakaa kwenye mazingira magumu haijawahi tokea. Yaani kuna mtu mmoja aliwahi kunishuhudia kimoja, ni mama mmoja akawa ananishuhudia. Ananiambia mimi mume wangu tangu nimeoana naye nakumbuka ni mara mbili tu katika miaka 10 tuliyofaa, ni mara mbili tu ambapo mimi niliwahi kufika kileleni katika miaka 10. Nikamwambia unawezaje sasa kuishi? Anasema na sababu nyingi za kufanya hivyo, lakini nimewaza sana, lakini nimekuja kwako kwa sababu najikuta nimefanya kitu tofauti. Umefanyaje? Anasema sasa mimi kutokana na miaka hiyo yote, katika miaka 10, kwa miaka 7 sasa hivi sina mwanaume yoyote. Mume wangu mimi ni tango. Nachukua lile tango tu. Sasa siwezi kufundisha hapa anavyokuwa analifanya. Kwa hiyo akitoka pale mume wake akimgusagusa pechu pechu kalala, yeye anaenda kuchukua lile tango ambalo ni sawa na uume wa mume wake, limelainika sawa sawa, anaenda kujimalizia. Kwa lugha nyingine, kuna wanaume kutokana na mazingira tumesababisha wanawake waishi kwenye wakati mgumu. Leo tukisema yafunguke yaliyo ndani, wengi tunaumia. Na huyu mtu wa namna hii hajatoka.
Bado yuko ndani.
Yuko ndani. Sasa unamsaidiaje mtu huyo kisaikolojia? Sasa huko tutaongea mtu siku nyingine, maana tulimsaidia na akaacha hilo jambo. Kwa sababu lile jambo, unajua sex ni jambo la akili, sio jambo la nguvu. Ni jambo la akili. Kwa hiyo akili inapokuwa frustrated, you cannot sex. Huwezi. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kipekee sana ambalo limo mle ndani. Wanaume wengi sasa hivi kutokana hata na vyakula hivi vya mafuta mengi, unakuta mwanamke amekupikia chakula wali mafuta, hata ukikamua namna hii shosti inashuka namna hii, hawajajua kabisa mafuta huwa yanakata shughuli huku chini. Nakwambia ukweli. Kwa hiyo wanaume wengi unawaona 60% ya wanaume ambao wako town hapa, hey, wanatafuta ile chai yetu ile.
Vibusta.
Hey, booster nyingi sana wanazo mfukoni, wanatembea nazo, lakini zina madhara kwa wakati ujao. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani watu wanakaa katika mazingira hayo magumu namna hiyo. Na mwanamke ambaye hana maadili sasa, ambayo nataka kumzungumzia leo na wengineo. Namba 1, Mwanamke asiyekuwa na maadili kwanza ni mkorofi. Na Biblia inasema kukaa na mwanamke mkorofi ni bora ukae nje ya dari, juu ya dari kuliko. Yaani huyu mwanamke kwanza ana ngumi zake za kudokoa dokoa. Yaani sijui, unajua Suleiman aliishi na wanawake wengi sana. Kwa hiyo alikutana nao wanawake walimtia adabu. Kwa hiyo alijua hii shughuli yake. Lakini jambo la pili, mwanamke asiyekuwa na maadili ana hasira za karibu na za waziwazi sana. Kila wakati amepanic. Yaani ile sio pepo, hana maadili. Kwa sababu wewe mwanamke ni pambo la nyumba. Sasa pambo likishaingia wadudu, nyumba lazima iharibike. Nakuta mwanamke anafoka tu, mimi nimekwambia wewe fulani njoo hapa shula, wewe Jessica wewe nakwambia na huyu baba yenu nyie. Yaani anawachanganyeni wote, huyu Jessica nani nani wote mnapigwa.
Msichana wa kazi, watoto.
Msichana wa kazi nini Yaani ni vitu ambavyo vinatesa sana katika maisha ya siku hizi. Umenielewa? Lakini kitu kingine, kinywa chake huwa na matusi, lawama kila wakati. Kinywa chake kimejaa matusi, lawama zimejaa. Mimi unajua ulikonitoa, unajua uliniachia, nilikuwa na boy wangu, mimi nakwambia boy wangu yuko ndani ya ndoa, yuko ndani ya mahusiano mapya, anamleta boy wake wa zamani. Stupid. Yaani ni mtu ambaye amejaa lawama tu. Uliniahidi utaninunua saa, mpaka leo hujanunulia saa. Jamani jamani, angalii maisha ya wakati huo. Analazimisha mambo yatokee hata si kwa wakati wake. Anayaforce vitu vitokee. Yaani hivi ni vitu ambavyo unaona kabisa kabisa huyu jamaa anaharibu, kuna vitu vinaharibika. Lakini kinywa chake kimejaa lawama, kimejaa matusi, yani maneno we mbwa haya kabisa. Hele, yani mtu ambaye anamtoka tu, anamtoka tu, anamtoka. Hata kama ni msomi namna gani, tunasema huyu mwanamke hana maadili. Umenielewa? Wanawake wenye maadili wana vitu vyao. Lakini huyu mwanamke tena tabia yake nyingine, hukusanya makosa ya mume wake wakati wote. Ana orodha za makosa kwa mume wake.
Toka wanaoana.
Wewe siku ile ambapo kwanza nakumbuka hujamaliza mahali, usinipande kichwani babu. Kwa hiyo utamkuta yani mtu anamchamba mume wake, umenielewa? Tena sasa mnaweka na vidole hivi eh? Yaani utanikoma wewe. Yaani amejaa lawama, amekusanya makosa ya mume wake tangu day one mpaka leo yote.
Na kuyatoa nje.
Huyo mwanamke hafai. Kitu kingine, huwa na upendo wa mitego, hana upendo wa dhati. Nilijua tu utanikosea, nilijua. Yaani ukimkuta mwanamke nilijua, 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 huyo ana upendo wa mtego, sio upendo wa dhati. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana maadili. Mwenye upendo wa dhati hawezi kutembea na nilijua tu, kwa sababu nobody is perfect. Hakuna mtu ambaye perfect duniani. Tumejaa makosa ya kila siku. Kwa hiyo neno nilijua, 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 nilijua tu utasema hivi, nilijua utaniongopea, nilijua, nilijua, nilijua. Huyo mwanamke ana shughuli. Jambo la mwisho, hulazimisha mambo yafanyike hata kama haiwezekani kwa wakati huo. Mimi nataka nimeshasema, mimi ninachotaka sasa hivi nataka nipate gari. Mume wangu naomba gari. Yani analazimisha mambo hata kwa wakati usiofaa. Huyo mwanamke hafai. Sasa tunaenda kwenye yale mambo.
Kwa hiyo kama mtu ana mwanamke staili amwache, unaposema afai.
Sio kwamba amwache, ampumzishe.
Ampumzishe kivipi?
Si kuna wakwe?
Amrudishe.
Si anakisikia kipindi kama hiki, afate hizo namba zilizopita hapo chini, apige, watu wamsaidie. Kuishi na mtu ni kipaji, sio mchezo.
Usije ukafa kwa pressure bure.
Usije ukafa na pressure bure. Unajua kuna watu wengine, mtoto ambaye amelelewa na mzazi wake aina moja au aina tatu kwa miaka 30, mnakutana ukubwani, amejaa filosofia mwanamke mmoja, ni ngumu kumbadilisha kwa wiki mbili, ni ngumu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani kuna watu wameshindikana. Alafu kumbuka, wanaume huwa hatuipendi tabia Yaani mwanamke kupanda kichwani. Unaweza kuishi na mwanamke ambaye ana pesa kuliko wewe au ana elimu kuliko wewe, lakini kinachowakutanisha pale si pesa, kwa sababu nobody knows tomorrow. Kesho yako ni kubwa kuliko leo. Kwa hiyo anayekudharau leo, kesho anakurespect. Kwa hiyo katika maisha hauolewi na mwanamume kwa sababu ya pesa, unaenda kwa mwanaume kwa sababu ya wazo. Unajua wewe unalifuata wazo kwa mwanaume.
Aliyokupa. Wako wengine wanaofuata pesa.
Sasa wanaofuata pesa ndio hao mataila. Leo ndio tunataka tuwazungumzie vizuri, kwa sababu wazo, unajua mwanamke aishi kwa pesa, mwanamke anaishi kwa tamko. Ni neno tu mwanamke linamsababisha aishi. Tina, mme wako amesema anarudi mwezi wa 10 tarehe 25, yuko South Africa. I'm waiting. Baba asante, mlinde mme wangu aliko. Yaani tamko tu, umenielewa? Ndio linafanya huyu jamaa asubirie mwezi wa 10. Nenda kwa mwanaume. Mwanaume aishi kwa tamko hata siku moja. Anakwambia nani? Mwezi wa 10, mwambie nipigie ni hakiki kabisa. Mwezi wa 10 mbali kote huko. Haiwezekani bwana, haiwezekani. Sisi mpaka tuone ndio tunaishi. Ndio maana hata kibibilia huko Yesu akasema sasa nyinyi wote sasa muwe wake zangu. Wewe kanisa utakuwa mke wa Kristo. Kwa sababu sifa moja mwanamke huwa anaamini kabla ya kuona. Mwanaume anataka aone ndio aamini. Alivunja ile roho ya Tomaso akasema mpaka nimshike. Yesu akasema usifanye hivyo basi. Anza, ni heri wale wasioona wakaamini. Ina maana Mungu anataka hii kitu. Lakini sisi kwetu ni ngumu. Sisi hata mwanamke kuambiwa kwamba kuna mwanamke mkali, tunaambia mrushe kwenye WhatsApp nimuone kwanza. Umenielewa? Kwanza na siku hizi kidogo tumekuwa wajanja, tumeona kuna foundation, kuna nini zile mnazopigwa zile, unajikuta kama mgunya mwanamke unasema, "Ah, mrembo." Sasa hivi anaonyesha bwana na mwanamke mkali mwanangu, angalia ngoma namna hii.
Kutana naye live.
Kumbe yule mwanamke ngozi yenyewe imejikunja kunja namna hii. Sema ndo kapigwa pigwa pa, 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 pa. Tumekamatika huko, afu sio siku ndo tunapiga zile zetu bwana, tuonane Mlimani City bwana, unakuta mtu da, kaka Mungu wangu si bibi huyu. Ndio, lakini ndo maisha ndo yalivyo hivyo. Lakini mwanamume sisi wanaume yani ndio maana tuna yani mwanaume utakuta wanaume wengi tu siku hizi status ziko nyingi, yani utakuta ndo anaangalia kule picha zile. Hata akiingizwa kwenye group mwanamume, tabia ya wanaume wanaingia kule kuangalia kwanza, huyu yukoje huyu jamaa huyu, anamcheki. Okay.
Ukiona hivyo, hiyo ndo ni tabia yako pia.
Ndio wanaume. Kwanza hata mtu akisema hai za siku, mimi naitwa Flora. Flora, hebu nimekusahau, hebu rusha kwanza ile picha yako kwanza. Unataka kuizoom kidogo. Lakini mwanamke ana uwezo kuchati na mtu hata kana kwamba hajaiona picha. Tuna utofauti. Wanawake wanakosea wapi? Ni kweli wanaume wengi wanatoka moja moja, vyanzo vyao, wale waliokuwa ndani ya ndoa, vyanzo vyao vinaweza vikawa ni mwanamke.
Asante. Haya, mtazamaji wa Top Plus TV, kipindi hewani ni mahusiano. Tumemchambua mwanamke, tumemdadavua mwanamke na umempata mwanamke, kwamba unaweza ukapata picha huyo uliye naye. Je, katika hizo tabia alizozitaja dokta anazo au ndo umeingia nani? Tutarudi kuiangazia mengi zaidi kujua, je, sababu ya wanaume wengi kutoka nje ya ndoa zao ni mwanamke?
Naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni Meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Asante kwa kuendelea kutazama Top Plus TV. Asante pia kwa kuendelea kukifuatilia kipindi hiki kizuri kabisa, kipindi cha mahusiano. Mimi naitwa Tina, niko na Dr. Love. Tunaangazia sasa swala zima, je, mwanamke ni sababu ya mumewe kutoka nje ya ndoa? Karibu Dokta.
Ya, nilisema namba moja inaweza kuwa ni sababu, kuna zipo sababu.
Inaweza ikawa sababu au sio sababu.
Lakini unafahamu kuna aina mbili, tunasema kuna king of the sitting room na queen of the bedroom. Mwanaume ni king of the sitting room.
Mfalme wa sebule.
Yani heshima ya mwanaume ni sebule. Mamlaka na uwezo na ugomvi na kila kitu mwanamume anafanyaga akiwa sebuleni. Wewe njoo hapa, leta madaftari yako. Hapo kichakula kapiga nani? Yaani akifika pale baba ndio king of the sitting, ndio simba wa pale. Wanajua hey, jamaa kaingia yule. Lakini simba yule analainishwa na queen of the bedroom. Hey, baby, hebu njoo chumbani tuongee. Anaingia na suti, anatoka na taulo. Lakini baadaye tuongea inakuwaje. Lakini yani kuna vitu ambavyo aliingia na mkwala, anarudi akiwa mpole.
Akiwa mpole.
Mpole kwa sababu kamwagiwa maji, kwa sababu kule kuna mamlaka ya mtu mwingine chumbani.
Kamwagiwa maji chumbani. Kwa hiyo kuna queen.
Ndio kuna queen of the bedroom. Huku sebleni huku mama aongeaji sana. Utakuta tena anafanya tu namna hii, atashika mtoto wake anamgonga gonga namna hii. Anajua wapi jamani nitamlazimisha atubu dhambi zake anazifanya hapa sebleni.
Kamata.
Kwa hiyo lazima ujue kila mmoja na mamlaka yake. Umenielewa? Yaani kila mmoja na mamlaka yake. Ndio maana hakuna mwanamke ambaye ana madi sio mwongeaji sebleni. Ni mwelekezaji. Kaoshe vyombo. Yaani haongei pale, haongei. Na angalia kipigo hata mtoto anapochapwa. Akichapwa sebleni na akichapwa chumbani tofauti. Mama akimwambia mtoto njoo shika fimbo njoo chumbani. Bwana we. Atanyooka kama zile hela alizopewa alinunua skrimu au alipoteza kweli, atasema. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana mamlaka yake. Kwa hiyo sasa mwanaume, sehemu kubwa ya kurekebisha mwanaume ni sebule. Ataweka sofa nzuri, ataweka TV ya maana ile ya kufa mtu na nini na nini nini, ataweka vitu fulani hivi amazing pale sebleni. Chumbani huko kimya. Ndio maana nenda kwenye mageto ya kwetu sisi. Sebleni mwanangu tuko vizuri, chumbani mzee tumeweka tu kagodoro tu tumelala nako. Sasa bwana chumbani yako kuzuri. Yaani mimi ndo mimi nataka kulala tu, lakini sebleni pale TV kubwa. Unaelewa? Viti vizuri. Chumbani mwanaume hana thamani napo. Uwekezaji wa mwanamke ni chumba. Ile nenda tu kwenye dressing mirror yake tu pale papa. Bwana ni shughuli nzito. Kuna hiki kiwanja utasikia kinini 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 vitu, afu vitu vya hela nyingi, yani vinaanza na elfu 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 zimejaa pale, yani vimetulia namna hii ameweka. Afu angalia sasa sehemu fulani hivi ameweka, utakuta labda kila nguo ina begi lake na kiatu chake, yani yuko vizuri chumbani, tajiri chumbani. Alafu angalia sasa kitanda chake. Kitanda, unajua kitanda ni mali ya mwanamke. Kuna nataka niongee na mwanamke ambaye analala kwenye kitanda ambacho alimkuta nacho mwanamume. Hiyo ni dhambi.
Yes.
Ni makosa makubwa. Yaani faulo ambalo madada wa siku hizi wa .com, acha wa BBC kidogo Wanaelewa. BBC mnanielewa eh? Nikisema BBC ni born before computer. Kuna wale mama zetu ambao walizaliwa kabla computer, wale walikuwa wanaondoka kabisa na nini?
Na vitanda.
Na vitanda vyao, magodoro yao anapelekwa. Sasa hivi wa .com hawa wanaenda kulala kwenye kitanda ambacho umemkuta nacho mwanaume. Ni kosa la jinai.
Kivipi nikose wakati ni mume wangu? Kwa nini silalie kitanda chake?
Sikiliza nikwambie, kitanda ni madhabahu. Kwa hiyo afu kitanda vile vile huwa kinaongea na kinapokea maelekezo.
Sijakuelewa hapo dokta.
Nataka nyie watu wasome Biblia, msome Isaya, msome nini? Zaburi 6:6, afu usome na Mwanzo 49 mstari wa kwanza na wa pili. Kitanda kina uwezo wa kutengua ukubwa wa mtu au wadhifa wa mtu. Yakobo akamwambia Labani, kwa sababu Ruben umepanda kitanda cha baba yako, ukubwa wako umetolewa. Yaani kitanda kinaweza kuharibu uwaziri wa mtu. Usicheze na kitanda bwana. Kitanda ni issue nyingine. Kuna watu tunaogelea Tanzania swimming pool pale. We, pale sio swimming pale. We nenda tu ovyo. Vitanda vina uwezo wa kuondoa maisha yako. Kitanda kina power. Jamaa alijikuta anapoteza uzaliwa wake wa kwanza baada ya kupanda kitanda cha baba yake. Kuna watu wamepanda vitanda vya watu ambao ni untouchable. Kitu kingine, Daudi anasema usiku nakielekeza kitanda changu. Na mwanzo, hiyo ni Mwanzo 6, ni Zaburi 6:6. Nakielekeza kitanda changu, nalowesha godoro langu kwa machozi. Ina maana nakielekeza. Unajua kitanda huwa kinafuata instructions. Kinaelezwa, huyu ni baby, baby mimi nakwambia ni wangu. Si unajua kuna lugha pale huwa zinaongelewa kitandani. Acha wao wanaoguna kama wanapiga dufu.
Ukiwa na mahabubu.
Kuna watu najua wananiangalia ni watu wanaguna guna kama wanapiga dufu. Yaani dufu sio lako. Pale hutaki kufanya Pale unaongea, unaongea. Unajua kuna watu ambao wanatakiwa kuongea. Wanatakiwa kuongea. Wewe unapiga dufu au unaongea? Acha nielewe unachokisema. Kwa hiyo unachotakiwa hapa ni kuongea, unaongea ni maneno. Baby hakuna kama wewe. Una worship pale, haleluya. Unaanza kuvishusha vile vitu vya maana kabisa. Yaani umeumbika hujawahi tokea. Elelele, na yule mzee naye anakuambia, yaani kama wewe sijawahi kuona kabisa. Unaambia yani na hao wengine uliotembea nao huko, yaani wale ni wezi na wanyang'anyi.
Ulikuwa wapi siku zote?
Wale wote. Yaani anajaribu, yaani unamuongoza sala ya toba pale. Ni eneo kubwa. Yaani naonya wale wenye tabia kuguna. Alafu unafumba macho. Hutaki kufumba macho, unakodoa macho. Unajua kuna wengine ambao mnaniangalia sasa hivi, mnaingia kwenye vyumba vyenu kama wachawi. Zima taa baby, ndo tulale, zima taa. Wewe mwanga. Lazima uwashe taa, yale mambo ni kuonana hivi. Nazungumza kidogo habari za chumbani. Nazungumza habari za chumbani. Sasa katika mazingira ya namna hiyo unaweza kuona kile kitanda watu hawakitendei haki. Sasa kama ulimkuta mtoto wa kike alikuwa anatembea na mume wako, huyo aliyekuwa mume wako sasa hivi, alikuwa akinena ile maneno kwamba wewe ni mwanamume wangu, hakuna mwanamume kama wewe, sitakuja kukuacha. Wewe unayekuja sasa unakuja kulala juu ya viapo vya yule mwanamke mwingine. Ndio maana wanawake wengine leo hii wameteseka spiritually, wanajikuta wako na ataki nyingi kwa sababu wanalala juu ya matamko ya watu ambao wametangulia kwenye kile kitanda. Ndio maana hakuna kitu cha thamani kama vile unaondoka na godoro lako mwenyewe. Kwa sababu lile godoro lako mwenyewe, wewe ndio utakuwa mwanzilishi wa matamko kwenye madhabahu yako mwenyewe. Sasa ukilala kwenye kitanda ambacho alichokuwa anatumia mwenzako, automatically unabebwa na matamko ya watu wengine. Naelewa ninachokisema? Kwa hiyo sasa kuna akina mama leo wamekuwa attacked kwa sababu wanapigwa na vitu ambavyo viko ndani ya kitanda. Kwa sababu unajua mtu anapotoa tu tamko, tamko huwa inachukua nafasi, ardhi ina meza. Umenielewa? Ndio maana ukisoma Samuel wa kwanza 18:20-21, wakati Mikaya alipompenda Daudi, Biblia inasema wakamwambia Sauli, neno lile likampendeza Sauli, na Sauli akasema moyoni mwake ya kwamba nitamuozesha huyu uwe mtego kwake. Yaani lile neno tu mtego, haki ya Mungu, yule mwanamke alimtesa sana Daudi.
Daudi amejikuta katika historia yake hajawahi kutoka nje ya ndoa, hajawahi kuzini, lakini mwanamke yule wa binti Sauli alisababisha Daudi aanze kutembea na wake za watu. Unajua, nataka nikwambie tamko tu dogo linaweza likaharibu historia ya mtu yoyote. Sasa leo unaenda kulala juu ya matamko ya wanawake watano sita ambao walilala pale, afu una ndoto zako unaenda pale. Ndio maana unaweza kuikuta wanawake wengi walipokuwa kabla hawajaingia katika ndoa au katika mahusiano walikuwa na ndoto kubwa sana, lakini walipoingia tu katika mahusiano wamejikuta wanapigwa, wakiona kabisa na wakati mwingine kumbe analala kwenye madhabahu ambao si ya kwake.
Wengine hawapati watoto, mafarakano.
Wengine wapata akienda kupimwa huko yuko vizuri, lakini watoto hawapatikani. Umeona? Kuna mwingine akiwa nyumba, akiwa nje anakuwa anampenda, anamhitaji mume wake, akifika nyumbani anajikuta mvivu, anamchukia, hajielewi.
Anamchukia.
Wakati mwingine mnapogombana, yani unakuwa ni mgumu sana kuomba msamaha pale, lakini ukitoka nje unatamani kuomba msamaha. Yani ukirudi nyumbani kwenu kwa mama kwenda kulia, unamwambia namuomba mume wangu aje tuongee huku, lakini wewe huna ujasiri wa kuongea na mume wako katika ardhi ile. Kwa nini? Kwa sababu kuna matamko watu waliyatoa juu ya ile ardhi. Umenielewa?
Nimekuelewa dokta.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho tunaangalia. Kwa hiyo wakati mwingine wanaume tunatoka, au niseme tuchukue kwa niaba ya wanaume, tunatokaga nje kwa sababu hiyo. Sababu nyingine uchafu. Shosti, kuna wanawake wachafu. Hivi na hivi ninavyoongea hapa, kuna wanawake wamefuga nywele huku kama vile mizizi ya bangi huku, yaani hawakati. Hata akishika tu nani hivi bomba kule kwenye dada, unaona kabisa na minginiko, unasema hizi ndevu Osama nini, yaani mwanamke.
Kwenye daladala. Shida.
Umenielewa? Yaani mwanamke hawezi kujitengeneza vizuri, mwanamke ananuka.
Muda wote anashinda na dela.
Yaani mwanamke tu, acha, kwa sababu ni kipindi cha mahusiano, acha tuseme ukweli. Mwanamke anaweza akajikuta anaoga mara moja tu kwa siku. Mwanamke unamkuta anapiga mswaki mara moja tu kwa siku. Yaani sio kana kwamba ni yaani utakuta, yani kuna wanawake ambao wananiangalia sasa hivi, kuna wengine wanawake wanavaa chupi mara mbili
Nguo za ndani tena.
siku mbili, ndio hizo hizo siku mbili. Yani wewe mwanamke na maumbo yako yote haya, hiko yani kina nini kimebana kile, siku mbili akivua hapo mbu wote wanakufa. Yaani kuna vitu ambavyo yani ukiangalia yani kuna hali ngumu katika maisha. Yaani kuna wanawake ambao yani hawajithamini uzuri wao. Unajua mwanamke, mwili Mungu alivyotengeneza mwanamke unahitaji usafi kila wakati. Kila wakati. Unapotoka tu yani ngoja niwafundishe kina mama jinsi ya kutengeneza usafi. Na unajua mimi mwanamume nikifundisha inaswi, inaingia taratibu kabisa. Moja, unapoamka tu mwanamke tu pap, kitu cha kwanza kabla hujapika chai ya mume wako, tafadhali katawaze. Yaani unajua unapoamka tu pale, unajua zile Mungu alivyoumba ile umbile la kimwanamume au mwanamke, huwa vile vitu vinajikusanya vyenyewe, umenielewa? Alafu vinatema pale mdomoni. Mnanielewa nyewe kina mama? Kwa hivyo vinatemaga pale. Sasa vikishatemaga, kitu cha kwanza asubuhi unatakiwa ukajitawadhe kwanza vizuri, ukanawe.
Ukanawe.
Sio mwanamke huku tayari vimenania afu unaenda kutuandikia chai. Chacha umeroga, umetumwa na mwanga. Unaweza wakati mwingine unasema ametumwa na mganga, ni uchafu ule, ni uchafu. Kwa kitu cha kwanza anaenda anatawadha ana vizuri na nini na nini, safi. Sasa ninawaza huyu mwanamke ambaye ana kucha ndefu kama pepo. Unajua naongea na maslahi queen ambao wananiangalia. Yaani kope kaliweka hivi kama mwamvuli wa tangazo la muda gani, limekaa ninja si ninja, yani vidole vimekaa hivi, huyu dudu, lakini sasa ile unaweza kweli? Haya, lakini ndio hivyo, yani unaweza kujiona mwenyewe kabisa kwamba kuna umuhimu. Ndio maana yale maeneo yanahitaji ni sensitive sana yale maeneo. Sasa mkucha ukiwa mrefu inakuwaje? Hiyo kitu. Kwa hiyo akishamaliza pale, ukishajitawaza, ndipo sasa unajimwagia maji. Uogi hapo. Tunasema unajimwagia maji kwa ajili ya kutoa lile jasho.
Jasho.
Umenielewa? Mbona hapo useme kama umejaa? Sasa sifa za kwanza ukasema mimi naweza zote. Hiyo. Twende sasa. Kwa hiyo ukishatoka pale sasa unaanza zile kufanya kazi za nyumbani, si ndio? Chai ya baba, si na nini na nini. Ukimaliza kazi zako zote zile, hatua ya pili sasa mtoto wa kike ndio anaenda kuoga.
Akishamaliza kuoga na nini, ndio anaenda kupiga ile madamvu damvu na nini na nini. Mtoto anachomoka sasa, anaenda sehemu. Unapokwenda maeneo yote yale mjini umezunguka na nini, uwezi ukakuta mwanamke lazima atembee, kama hana basi atatembea na zile yale makaratasi metaji vile tishu.
Tisho.
Waambie basi watembee nazo, muhimu zile. Alafu utawaambia baadaye kazi yao, lazima watembee na ile kitu. Wanapoenda haja ndogo kule kuna shughuli shughuli. Sio kuna wanawake wengine kwanza hata stahili tu wanapoenda chooni hawajiheshimu. Kuna aina mikao, umenielewa? Kuna aina mikao. Leo tunazungumza kwa nini wanawake wanaume tunatoka, umenielewa? Wakati mwingine unamkuta mwanamke wako yuko vizuri kabisa, umenielewa? Yaani hata wewe mwenyewe ukiingia kuna size pale. Lakini mwanamke utamkuta amekaa hivi kwenye kiti. Yaani ngoma anaipanua kila wakati, yaani amekaa tu namna hii kila wakati namna hii. Sasa ukikaa namna hii huku ni mpira, unafanya nini? Unatanuka. Baada ya wiki mbili bwawa. Unaanza kuniambia, "Ho, mbona siku hizi akai nyumbani?" Akai nyumbani kwa sababu umeuharibu uwanja. Mwanamke, mbona ulivyokaa wewe? Ndio mwanamke anavyokaa. Atakaa hivi, mwanamke huyo atapiga hivi na huyu, yaani mwanamke mwenye maadili kuna the way anavyokaa, amekaa nyumbani kwake hata kama amekula kimini lakini atakuwa amekunja na yaani kuna style ambayo anasema huyu mwanamke huyu yuko vizuri sana sana sana. Lakini ukimkuta mwanamke amekaa hivi kwenye kiti, hey jamani, hey mtumishi wa Mungu anahubiri, tunawaza sasa huyu mwanamke anaelewa uthamani wake? Au wakati umelala unalala kama umecheza msamba, unajua kuona miguu mtu kaitanua namna hii, kacheza namna hii. So naambia ukatanuka, yuko kitandani, mguu mmoja umeenda kushoto, mwingine umeenda kulia namna hii. Sasa ile kitu anaharibu. Kwa hiyo hivi vitu nakuta mwanamke huyu, mwanaume anaona strange, huyu mwanamke wangu mbona amebadilika? Mbona yuko hivi? Sasa kuna mikao, kuna aina tano za kulala kitandani.
Lakini sasa una uwezo wa kumfundisha mke wako, kumwambia kwamba mke wangu kama unampenda, usio unakaa hivyo, usio unalala hivyo.
Hawajui, ndo kwanza sasa hivi wanaangalia kwenye kipindi cha mahusiano. Wengine hawajui, wanasema hey, wewe unatembea na wanaume wengine, kumbe maskini wa mwanamke hatembei na wanaume wengine, ila hajijui jinsi ya kutunza sehemu yake, hajajua. Umenielewa? Kuna wanawake wengine wameingia kwenye kashfa za kutembea na wanaume wengine, lakini yeye ndo amejiharibu kiukweli, hana rekodi za kutembea na wanaume. Kwa hiyo wengine hawajui kabisa, labda ndo kipindi cha mahusiano ndo mke wangu naye kumbe zile staili za kukaa hivi, kumbe kuna nani mambo fulani na change, angalia vizuri. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu hapa, ndio maana hili ni darasa la watu wazima. Tuko pamoja?
Tupo pamoja.
Kwa hiyo ukiangalia sasa katika mazingira kama hayo, huyu mtu anajikuta polepole anaanza kujikuta, mwanamke anasema, mwanamume anasema, bwana mbona huyu jamaa yuko, lakini hawajui. Watu wengi walivyo, kuna wanawake ambao hawajatengenezwa kuwa mke. Unajua mke anatengenezwa, lakini mwanamke ni jinsia inayozaliwa.
Lakini ngoja turudi hapo hapo kwamba umezungumza mengi na umezungumza kuhusiana na ukaaji, ulalaji, lakini pia na mazingira ya uchafu. Kwamba kama mtu unampenda kweli, si ndio? Nakupenda kweli Sylvester, na kuna vitu unavifanya labda ambavyo unaona kabisa kwamba mimi navichukia au na sivipendi kutoka kwako. Kwa nini nisikuelekeze? Maana kwenye upendo si ndio unafunika mabaya. Sasa kwa nini utoke nje?
Kuna wanaume wengine hawajui, yaani kuna wanaume wengine hawajui upendo nini.
Kwa nini utoke nje?
Unajua wanaume wengine kufundishwa, kuishi na mtu ni kitu kingine. Kuishi na mtu ni darasa. Kuna watu hawajawahi kuwa attend hiyo level, ila umri umefika wa kuoa, umenielewa? Lakini ndio maana tunasema love is not subject. No, it's not object, it's subject. Kwa hiyo kama love ni subject, sio object. Kuna watu wana object kwenye love, kwamba love ni tendo, lakini wasomi wanasema hapana, love sio object, ni subject, ni somo. Kukaa na kumsoma mtu ni ishi nyingine. Kuna watu ukiwaambia hebu karibuni kwenye matamasha ya mahusiano hawataki, kwa sababu anajua ni rijali. Lakini kuishi na mtu kwanza ni sheria, lakini huwezi ukazijua sheria kama hujazisoma sheria. Kuna vitu ambavyo lazima uvielewe kisheria. Tuko pamoja? Ni kama vile leo hii unaposema wewe ni dereva, lazima ujue viashiria vya hatari katika barabara, umenielewa? Unapo drive, hata wale wanakuambia bwana, hii alama hii watu wanapita, hii alama hii upunguze mwendo, hii alama usi overtake, hii alama unaruhusiwa. Kwa hiyo ina maana kuishi na mtu lazima ufahamu kwamba lazima nifuate vigezo vya kuishi naye. Kiukweli wazazi wetu hawakuwa na muda wa kututengeneza.
Sisi tumekomaa kutokana na harakati zetu. Unamkuta mwanamke mzuri sana, unamkuta mwanamume ni handsome, lakini hajaandikwa, hajatengenezwa kuwa mume. Kuna utofauti kati ya mwanamume na mume. Mume ni yule mwanamume mwenye anayejua majukumu yake. Mwanaume ni yule mwenye uwezo wa kuzalisha. Sasa kuna wanawake wengi wamezalishwa na wanaume ila hawana waume. Anatafuta kuwa na mume japo ana mwanamume mwenye nguvu ya kuzalisha.
Asante sana kwa ufafanuzi.
Alafu ngoja kidogo, mume unamkuta ndio dereva bodaboda. Huyu dereva bodaboda huyu anakupeleka nyumbani, akurudisha nyumbani, ndio mume huyo. Alafu ndio mwanaume. Angalia dereva bodaboda anavyomkea mke wako. Anamkea kweli kweli rafiki yako. Da, mama umependeza leo, uko vizuri. Basi ngoja nikupeleke basi gari yako. Watu bodaboda, bodaboda. Mimi nimepata kesi nyingi sana za watu wa bodaboda. Alafu wanajua kukea hawa jamaa balaa. Pole, nimemwona yani shemu anakusema na nini. Lakini yani sio vizuri wala nini yani. Dada yani wewe ustahili kabisa ulivyokuwa mrembo. Utakuta ni kweli. Msameheni tu. Basi njoo basi tukupeleke kidogo hata hapo mjini mara moja. Sasa sina hela. Nitakudai basi dada yangu, nitakudai. Hizi lifti za bodaboda zimekuwa yani watu wa bodaboda ndio wamechukua nafasi ya mume. Kwa hiyo sasa hivi tuna kampeni sisi wanaume tunaanza kutengeneza kwamba jamani tuzinduke. Tunachukuliwa kuna watu sio.
Sio sababu kwamba nyinyi wanaume pia huwa hamuandaliwi kama mume.
Kuna refreshment na renewing. Mwanamke anatakiwa afanye vitu viwili anapokutana na mwanamume. Moja, ku renew mind yake. Mbili, ku refresh body. Una refresh body ya mwanamume by sex. Una refresh, una renew mind ya mwanaume by talking. Lugha za romantic words. Sio hey, baba karibu. Pole za kazi. Hebu mwelekeni baba yenu maji. Pale umebugi. Kuna jinsi ya kukaribishwa. Kuna zile welcome juice zile, Unamkaribisha kijana, karibu, pole mume wangu, uko vizuri na nini. Akikaa kidogo mwanaume kwa sababu ni mtu wa kutumia akili sana, lazima sehemu za kwanza za kumasaji ni kwenye mishipa yake. Yaani hata kama mwanaume ana drive hivi, mko safari ya mbali, alafu mwanamke akaamua kukaa kiti cha nyuma cha mume wake, alafu akawa anamshika shika namna hii, safari inanyooka. Kwanza amfikirii maua. Oh, amfikirii. Yaani wewe tu fanya hivi, yaani baby tutafika mapema, yaani hakuna shida. Hakuna, yaani tutafika. Yaani pale ndio umeubeba moyo. Kwa sababu wakati ana drive namna hii anawaza mambo mengi na nini, lakini kitendo cha kushika tu ile pale ana concentrate na wewe mpaka mnafika salama. Sasa wanawake siku hizi hawajijui, nao wanajifanya na nani? Ni malikia sana, wanakaa pembeni na. Kwa hiyo sasa unakuta huyu jamaa anakuwa na mambo mengi wakati wa driving pale. Kuna vitu vingi anavikumbuka sana. Anamkumbuka fulani, anamkumbuka. Ndio maana si wanaume wote ambao wamewahi kulala na wanawake kabla, wanapoingia kwenye tendo la ndoa, wanapoona huyu mwanamke aperform kwa viwango vinavyotakiwa, huwa anamuadi mwanamke ambaye aliwahi kulala naye mwenye performing za maana. Alafu yule ambaye yuko kwenye akili ndio anakusaidia wamalize mchezo. Ndio wanaume manake unasema, hey, mume wangu ananiacha mimi wala sijamaliza. Hajamaliza kwa sababu wewe ulianza tu. Yaani umekaa tu kama gogo namna hii, Yesu anaweza. Kuna vitu ambavyo kujiongeza. Umenielewa? Yaani sehemu ambayo mwanamke anatakiwa kuonyesha ukahaba wake ni kitandani. Unajua kuna watu ambao wameretire. Kuna retired officer na nini, unajua unasikia retired officer. Sasa kuna watu ni wezi wa staff, ni malaya wa staff. Yaani akifika sebleni mwanamke huyo ni mtumishi wa Bwana vizuri. Haleluya wanangu, tufunge na kuomba. Rabashata. Akiingia chumbani hakuna cha raba wala cha skuna. Yaani akiingia chumbani kuna vitu vingine huko ndo anawehuka sasa.
Sasa haiwezekani wewe ukakaa wawili tu mimi na wewe chumbani, alafu umevaa kanga za nini sasa? Kwa mfano.
Mwingine anaona aibu, kuna watu.
Unanionea aibu mimi? Hey!
Anaona aibu.
Hapo ndo tunachomokaga. Yaani hilo ndo kwa sababu sisi tunataka mtu anajiachia. Wakati mwingine weka wimbo ni bebe ni afu vua nguo afu ni bebe unatingisha mtu. Hey, hey! Watu tunacheka pale mziki ule. Jichetue mtoto wa kike pale ndani. Unajua ufundi wa kukata viuno ni chumbani peke yake. Sio tu kule kitandani, hata pale kumuonyesha mume wako kabisa, yani mimi najua kucheza ni bebe. Umenielewa? Kuna vitu vingine ndio maana katika hakuna kitu kizuri kama mwanamke anapofika chumbani kwake akajiweka free.
Sasa asante sana. Lakini kuna baadhi ya wanawake kwamba wamekosa ule ujasiri wa kuvua nguo mbele za waume zao. Na wewe unaweza kuona kabisa kwamba labda ni ile hofu, uoga, umemwoa labda binti hajawahi kukutana na mwanaume toka azaliwe. Ndio wewe mwanamume wake wa kwanza. Atakuwa na ujasiri wa kujivua nguo afanye hicho ulichokisema?
Lazima
Na kama hana huo ujasiri, wewe kama mwanaume unapaswa kumsaidiaje?
unamsaidia, tunaambia wewe salula bwana, ukiwa hivyo hivyo. Unajua kuna wakati mwingine lazima umwambie tu bwana, vua nguo, unaniogopea nini? Alafu wakati mwingine mwanamke eti anavaa, unajua ile kuvaa, anachukua kitenge kwanza anakiweka hivi, alafu anajifunika funda na anaanza kuvaa nguo yake ya ndani. Unamuogopa nani? Tuko wawili tu.
Hajakuzoea, labda akikutazama na kuona kama nani,
Ajenizoe ndo hizo ndo tabia za kuzima taa, ndio zima taa basi ndio nani tuingie kwenye maombi. Hey! Hamna cha kuzima taa. Yaani unachotaka ni kuliwasha taa pale ba mnaonana hivi ndi ndi ndi.
ndo anakuogopa.
Sasa niogopee nini? Kitendo cha kuniogopa, unajua
Hujamtengenezea mazingira ya kukuzoea.
kitu cha kwanza cha kumtengenezea mazingira mimi mwenyewe na salula. Yaani ndio kitendo, yaani kumuonyesha kabisa kwamba mimi yani niko fresh. Kwa hiyo wewe unachotakiwa nawe mwanamke, unajua uwanja chumba ni mali ya mwanamke. Yaani mle hata nikiambiwa vua nguo na vua mwenyewe. Hamna shida. Weka pale. Tunaweka taratibu, hatuna shida. Tumeingia kwenye himaya ya mtu mwingine. Uwezo kumvua nguo mwanamume sebuleni, lakini chumbani anavuliwa. Yaani mwanaume hata ukimwambia bweka kama ng'ombe atabweka tu. Inategemea utamuendeshaje. Kwa hiyo wewe mwanamke anatakiwa kwanza chumbani awe free, ajiachie. Alafu nampenda sana yule mwanamke kahaba aliyemdanganya yule kijana. Yaani kwenye Biblia ukisoma yule mwanamke kwenye kitabu cha Mithali 7 akasema, we kijana wewe mbona umekaa kando ya njia hapa?
Samson. Sio wimbo, wimbo leo bora.
Wimbo ulio bora. Akaambia basi tusepe twende nyumbani
Twende nyumbani kwangu, nimetandika kitanda vizuri, nimeshuka mazuri, alafu na perfume nimepulizia vizuri, utauona usiku wako ukiwa mtamu.
na mashuka ya Kimisri. Umeona yale mambo yale? Umeona eh? Alafu anasema mume wangu.
Kaenda safarini.
Kwa hiyo leo mchezo. Yaani unajua alimtengeneza yule mtoto akasema, hey. Kisaikolojia mtoto alikuwa vizuri kwa sababu kwanza amehakikishiwa usalama kwamba mume hayupo.
Mume hayupo.
Wewe unajua hamna kitu kizuri kama mwanamume kumhakikishia usalama wake chumbani. Alafu akasema usiogope tu, chumba changu nimeweka mashuka Kimisri. Yaani kwa lugha nyingine nina level fulani ya maisha kwenye chumba changu. Kwa lugha nyingine kwamba utaenda kukaa kwenye mashuka ambayo wewe hujawahi kuyazoea. Ina maana uwekezaji wa mwanamke ni chumba. Leo tuingie kwenye vyumba vya wanawake. Wanawake wengi kwanza shuka lolitandika sana, thamani yake kubwa ni shilingi 5,000.
Sasa si bora liwe la 5,000. Hata kutolea neti au kulitandika pia, akimaliza ile shughuli akishalala hawatandiki kitanda.
Hakuna. Na hata the way anapotandika kitanda ni kama anachomeka uniform za mtoto, anamchomeka mtoto. Yaani anapiga tu zile pap chwa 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 shwi shwi, amemaliza hiyo.
Na akimaliza shughuli pia nini kinafuata? Tenge. Hakuna tatishu.
Hiyo nalo. Umeona mambo hayo? Sasa vitu kama hivyo ndio matatizo. Kwanza kwenye kitanda tu pale, kwenye kitanda pale mwanamke anatakiwa kuwa na mfuko wa pipi shosti. Muhimu.
Pipi kifua,
Hata pipi zozote zenye ladha, hata pipi kifua, kwa sababu kwanza mwanamume au mwanamke pale ukifika lazima umpe pipi. Inasaidia kuondoa mdomo, harufu mdomo.
harufu ya mdomo.
Umenielewa? Kwa hiyo kidogo Huku mnapiga piga story, kumbe huku alafu kitu kingine unatengeneza testi ya ulimi.
Ulimi una testi?
Una testi yake shosti hiyo.
Mm. Mhm.
Unaitengenezea testi. Kwa sababu unapoingia kwenye romantic, kwenye romance, sijui mnahitaji hizi, kwenye romantic fulani hizi. Si kwenye romantic kuna romance, kuna tankis mnaita ile. Sasa ile tankis ile ukiipata tankis mwenyewe, kumbe mwenzako ule alikuwa na malaria, alafu mwanangu ndo ametoka kunywa mwarobaini, alafu ndo anakuja utachezea mwarobaini. Kwa hiyo kuna lazima ule ulimi, kwa sababu una test ya mwarobaini, lazima achezeshe kidogo nini ulimi.
Mm.
Sasa anachezeshe ni na pipi. Lakini kitu kingine pale kitandani, kwenye kitanda cha mwanamke hapakosi taulo tatu ndogo, soft towel.
Hizo unamaanisha ni handkerchief?
Enga chifu, lakini soft towel kwa ajili ya kumaliza. Baada ya kumaliza mambo yenu, unajimfuta mwanamume wako na wewe mwenyewe kabla mjaenda huko kwingine kuoga sijui na nini, lakini unamweka mwanamume katika eneo salama. Sasa kuna wanawake anawaambia sasa hivi, mkanga anaoshinda nao, mkanga anaobebea watoto ndio anakuja anaenda kumfuta mume wake.
Mm.
Ni uchafu. Yaani kuna watu ambao, kuna wanaume ambao wamekaa na wanawake wasafi wanaojijua, lazima akuache. Atasema ngoja niende kwa Tina. Yaani Tina ni mtu ambaye wa klasi fulani. Unajua kuna wanaume ambao wanatamani, kuna wameshatengenezewa kwenye ufahamu wao, waliwahi kuwa na wanawake wenye klasi fulani. Umenielewa? Sasa anapoingia katika maisha ya mtu akaona klasi ile ya Tina sio ya huyu, ile ya kwanza inamtesa sana huyu mwanaume. Alafu anashindwa kuitolea ufafanuzi kwa sababu utamuita malaya. Ila anatamani kusema Tina, mbona usifanye kama nani? Anatamani lakini anaogopa atamwambia unanifanisha na fulani. Unanifanisha mimi. Lakini anatamani kwa sababu aliona kuna mmoja alimwekea klasi fulani ya maisha ya usafi kitandani. Umenielewa? Kwa hiyo taulo tatu ni muhimu kwa ziwepo pale. Lakini kitu cha tatu, kwa wanawake walioendelea wanatakiwa kuwa na pilo mito 6 kitandani. Kuna mito mikubwa miwili, kuna mito ya saizi ya kati miwili na mito midogo zaidi miwili. Mito ile mikubwa inasaidia sana, afu ile ambayo ni laini laini tu, afu bei ndogo shilingi 15,000, 10,000, yani bei ndogo tu unachukua miwili na nini. Kitanda, unajua unapozungumzia kitanda unazungumzia benki. Kwenye kitanda pale shosti ndo kuna magari pale. Kwenye kitanda pale watoto wanaenda shule. Kwenye kitanda pale tunalipa kodi nyumbani. Kwenye kitanda pale tunajenga pale. Kwenye kitanda tunanunua mashamba pale. Kwa hiyo kitanda ni benki. Kwa hiyo uwekezaji wa kitanda ni kubwa kuliko sehemu nyingine. Naomba niongezee hapo kidogo. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Leo tena tunakuona wakati mwingine unaweza ukakaa ukadrive na nini, vile vitu usingeweza kudrive kama kitandani ukuwa vizuri. Ile baba akisema Tina, haleluya. Upako unamuongezeka, sio kwa sababu amejazwa roho. Amepata mwanamke ambaye anajua wajibu wake. Lakini pale kitandani ukimaliza, kitoka sasa, kesho kaangalia shamba basi, kaangalia pale tujue tutalipa shilingi ngapi. Kuna vitu anavipata. Kwa hiyo eneo lile la kitanda ni kuna yaani tena hakuna sehemu ambayo mwanamke anatakiwa kuwekeza kama kitanda.
Na wale wanaosema nimechoka.
Amechoka ku accept akakukubali wewe kwa sababu ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo anakupa pesa. Ni mchezaji mzuri, anakujengea. Ni mchezaji mzuri, anakusomesha. Ni mchezaji mzuri, anasomesha watoto wako.
Uchezaji huo ni wa aina gani unaona?
Ni michezo mbalimbali tu.
Aha.
Umenielewa? Yaani ile mtu amekuaccept tu.
Mm.
Umeona kwamba da huyu dada huyu body morphology yake namba 8, yani yuko vizuri kweli kweli kinyoma. Yaani amekukubali ulivyo, umenielewa? Anakusponsor, anakupeleka. Oh haleluya, Bwana ameniletea mwanamume, amenishika mkono, ameibeba huduma yangu, ananinunulia hiki, ilo amekuaccept.
Na sio kwamba amekupenda.
Hajakupenda bado.
Amependa mavitu tu.
Kwa sababu Tino ukisimama pale ukisema haleluya Mungu unamuona, ukisimama hivyo kila unasema dada huyu analipa. Yaani kuna vitu, kuna vigezo ambavyo anasema amekuaccept lakini hajakupenda. Ndio maana watu wanashangaa kwamba mtu anakufanyia vitu vizuri sana, at the end anakubwaga.
Afu unasema Mungu nina mikosi, sio mkosi, mahali unapotakiwa kupendwa hujafika. Ila watu wanakukubali kwa the way jinsi unavyojitengeneza, jinsi ambavyo wewe mwenyewe umejikubali. Kupendwa ni issue. Hiyo ndio msema, jamaa amemaccept, yani moyo wake ni jamaa yuko vizuri. Sasa mtu mimi amenisomesha, amenitunzia mama, amenijengea nyumbani, mimi siwezi kumwacha. Mwanamume kama huyu yule amekukubali, kwa sababu kuna wasanii wangapi wanajengewa? Wasanii wangapi wanasapotiwa? Mtu anasema, kipaji cha jamaa, acha mimi nitakibeba sana. Yaani mimi niko tayari kuwekeza pale.
Na unajuaje sasa kama huyu anakupenda kwa dhati?
Aha, ndio tunaenda kwenye chanzo sasa. Bado hii shughuli ipo, mtazamaji inabidi akae kwa makini, kwa sababu aidha hata huyu aliye naye ni kimeo. Kwa hiyo jinsi tutakavyoenda kuangalia huko ndani, inabidi aangalie kwamba na huyu yuko vipi. Kuna tutatoa dalili kama 15 za kuonyesha kabisa huyu siye, huyu ndiye.
Sasa na huyu ndiye. Kwa hiyo unaweza kata kwa kwenye ndoa lakini asiwe
Nakwambia sio wote ambao wapo kwenye ndoa ni wanandoa.
wamependwa.
Kuna watu ambao wamefunga ndoa lakini hawapo kwenye ndoa. Kuwa kwenye ndoa ni kitu kingine na kufunga ndoa ni kitu kingine. Si kila aliyefunga ndoa ana ndoa. Kuna watu wamefunga ndoa wanatamani kuwa na ndoa, na yupo amefunga ndoa.
Anatamani kuwa na ndoa nyingine.
Kuwa na ndoa. Kuwa na ndoa na kufunga ndoa ni vitu viwili tofauti.
Twende sasa hapo.
Hapo sasa unaweza kawa umefunga ndoa ya kisheria, ya kikanisa, lakini una ndoa. Ndoa imebeba takwa la ndoto yako. Viapo vya kanisa na huko vimebeba matakwa ya mwili. Kuna watu ambao wanaishi na mtu ndani ya ndoa, lakini anahisi ndoto yake bado hajapata mtu sahihi. Anatamani kuwa na mtu sahihi. Na Mungu alimkubali kwa sababu mwili ulihitaji, wakati ulifika.
Ilikuwaje akamkubali?
Ila hakutaka kuangalia uwezo wa ndoto yake na mtu anayemtaka. Kwa mfano, wewe una ndoto yenye ukubwa wa GB5, alafu unamuoa mtu au unaolewa na mtu mwenye MB7, labda MB 70 tu. Yaani yule ana MB 70 anashindwa kudownload what you have in your mind. Kwa hiyo unajikuta yupo kwenye mazingira magumu, anakuweka katika wakati mgumu katika maisha. Yaani unajikuta unayumba kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu uliye naye ameshindwa kudownload ulicho nacho. Tena unaweza kujikuta una madini mazuri mno, lakini mwanamume uliye naye kimeo. Sijasema kwamba ni wewe, natoa mfano. Yaani unaona kabisa kwamba yani uko loaded, una vitu vikubwa, afu ukimwangalia jamaa anashindwa kuibeba ile ndoto.
Anashindwa kuhandle zile ndoto.
Anashindwa. Alafu ndoto ni maelekezo. And the way unavyomuelekeza unakuta kabisa huyu jamaa yani hana speed ya kitu unachokitaka kukifanya. Hapo ndipo ndio inapotokea sasa mtu anapokuja amekushika tena, amekupa pesa, amekupa nini, amekupa nini, amekupa nini, moyo unamkimbilia yule mtu ambaye anaisupport ndoto. Hapo ndio tunaweza kuona watu wengi wanafeli. Wachungaji wengi wanaanguka kwenye uzinifu, mapadri sijui na nini. Si kwa sababu ni roho, ni kwa sababu wanahisi wale waumini ambao baadhi ya muumini aliyepo ndani ya kanisa ana sponsor sana ile kazi, anaekeza sana. Mama mchungaji yamekaa tu nyumbani, hata maandazi hauzi, yeye kazi yake tu haleluya Bwana ni mwema. Lakini ndoto haihitaji maombi, ndoto inahitaji pesa. Sasa mtu mwenye pesa ndio anaweza kuisukuma ile ndoto ikafika mbali. Ndio maana mwanamke wa kibibilia ukimsoma vizuri kwenye Mithali 31 ni mwanamke mwenye hela kinoma. Analiangalia shamba analinunua, anawapa watu wake na nini, anajituma, akai pembeni, kwa sababu mwanamke ndio supporter mkubwa wa ndoto. Angalia makanisa.